Kutubu dhambi, unaonaje ndugu yangu? Mimi nimeona kutubu dhambi ni nguvu kuliko kutenda dhambi. Dhambi unaweza kuzitenda kwa haraka, lakini kuzitubu itakuchukua muda. Sababu kutenda dhambi inahusika na mwili wako, utashi wa mwili wako, vile mwili wako napenda. Lakini kutubu dhambi inahusika na vile Roho Mtakatifu anapenda. Sasa mwili wako na Roho Mtakatifu hawasikilizanake. Mwili inataka Roho Mtakatifu afanye enye yeye anataka, Roho inataka mwili afanye enye yeye anataka. Sasa sababu kutubu dhambi ni Roho Mtakatifu, ni utashi wa Roho Mtakatifu. Mtu yeyote angetengeneza maisha yake kutubu dhambi, mwili anagoma. Yaani mwili hataki kufanya vile. Lakini kufanya dhambi sio mapenzi ya Roho, ni mapenzi ya mwili. Mwili ni haraka kutenda mapenzi yake. Ndio maana mimi naona kutubu dhambi ni nguvu, lakini kutenda dhambi ni haraka. Nitakupa mifano tatu. Mfano ya kwanza, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura 37, tena unasoma Mwanzo sura ya 35 mistari ya 3 hapa kuendelea 4 kufika mpaka 4 na 5, Biblia inasema wandugu wa Yusufu walimuuza kumisri wakati Yusufu alipokuwa na miaka 17. Lakini kutubu hiyo dhambi iliwachukua miaka 22. Kutubu hiyo dhambi iliwachukua siku Yusufu alienda kujifunua kwao ya kwamba mimi ndimi Joseph muliyemuuza. Kisha miaka 22 walimkuta Joseph iko na miaka 39 kumisri. Na ni njaa ndiyo iliwasukuma waende Misri wakakutana na Joseph. Na isingelikuwa Joseph pia kujitambulisha kwao, wangekufa na bado hawajatubu hiyo dhambi ya kwamba walidanganya baba yao ya kwamba ni nyama ndiyo ilimkula Yusufu. Unajua vile dhambi kutubu ilivyokuwa nguvu. Nitakupa mfano mwingine. Katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yuda. Ule Yuda sasa kuuza Yesu, kutoa Yesu, kumtoa Yesu kwake ilikuwa rahisi, wakampa vipande 30 ya fedha. Lakini alipotambua huyu mtu niliye mtoa ni mtu ambaye asiyekuwa na hatia, ni mtu asiyekuwa na kosa, akarudi na kurudisha pesa ya wakuu wa makohani na waandishi, lakini akashindwa kufika kwa Yesu kuenda tengeneza, kwa kuwa ile wakati bado Yesu alikuwa yupo hai. Akaenda akajitundika na kujiua. Unaona vile kutubu inavyokuwa nguvu. Akadoji kuenda kwa Yesu, lakini ikawa kwake haraka kuchukua kamba kujiua kuliko kufungua tu kinywa na kusema Yesu unisamee. Unajua kama kutubu vile ilivyokuwa nguvu kuliko kutenda dhambi. Mfano mwingine nitakupa, angalia wewe tokea mlikolokana na ule mtu, mlikosana tu kidogo, dakika 3, 4, 5 mkagombana, mpaka leo hamjaongea. Kurudi tu kusema ndugu unisamee, ile siku tulikuwa na misunderstanding, hatukuelewana vizuri, naomba unisamee. Yani hii tu inashindikana mpaka leo muko vile. Hata makanisa zingine zinafunguliwa, watumishi wanakolokana kidogo tu, ilikuwa tu just kurudi kwa mwenzako na kusema unisamee, sababu hapa hatukuelewana, mimi naona vraiment unisamee, kosa lilikuwa hivi hivi, kosa lilikuwa yangu pia, nisamee, turudi pamoja tuendelee. Hii tu kushindikana, mtu mpaka anatoka na anafungua kanisa. Na anapofungua kanisa anaweka na majina ya kanisa, tena jina ya kanisa nyinyi vizuri sana. Mnakuja pale kanisani mnaabudu, mnasifu Mungu. Kumbe ni kanisa ambayo inafunguliwa kwa kuficha dhambi ya mtu. Sababu kutubu tu inakuwa nguvu, anaenda mpaka anafungua na kanisa. Na makanisa zipo sababu ya kukosa kutubu. Sababu kukosa kutubu vile ilivyokuwa nguvu. Unaona mtu anaona ni kisi nilifanya ile uasherati, jinsi nilitukana, nilipigana kunyumba, nilikuwa na kichwa nguvu.
Sasa kesho tutaimba kanisani, kesho nitahubiri. Nisipohubiri itakuwa namna gani? Nisipoimba waliniona kwa mazoezi jana, tulifanya mazoezi ya nyimbo, itakuwa namna gani? Acha nihubiri tu, acha niimbe tu. Yaani mtu anafanya utumishi pia kwa kuficha dhambi yake. Sababu tu kutubu ni nguvu. Kumbe kutubu ni kusema Baba nisamee, sitafanyaka hivi tena. Kwa nini kutubu iko nguvu? Ni sababu shetani anajua ukitubu Mungu atakubariki. Ndio maana anaweka hapa haya katikati ili kutubu uogope, sababu kutubu naomba kunyenyekea. Sasa mwili apendake mtu anyenyekee, mwili inajaa kiburi, ndio vile Biblia inasema. Sasa mtu unaona mimi mtu mkubwa nitanyenyekea namna gani? Angalia Petro. Petro alimzidi Yesu na miaka. Miaka ya Petro ilikuwa nyingi sana. Petro alikuwa na miaka mingi kuliko Yesu, lakini alipokana Yesu mara tatu na kutambua nimefanya kosa, akalia machozi na kutubu haraka, Baba unisamee. Ukitubu, uhusiano wako na Yesu inaendelea, uhusiano wako na Mungu unaendelea, uhusiano wako na Roho Mtakatifu unaendelea, na unapata baraka zako. Sasa shetani anaweka hapa haya kusudi usitubu, usije ukabarikiwa na Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mistari ya 8 ya kwamba wenye oga wote hawatarithi ufalme wa Mungu. Sasa shetani anajua mambo haya, ameweka oga usije ukatubu ili usiingie katika ufalme wa Mungu. Waingereza wanasema success is to another side of fear. Sasa kama success is to another side of fear, yani ushindi na maarifa na kushinda ni kwa upande ule mwingine wa oga. Yani kuivuka tu oga na kufika upande mwingine unachukua ushindi. Ndio maana utafahamu ya kwamba kama mchungaji anakemea dhambi ya mtu mmoja kanisani waziwazi, ule mtu anasema kwa nini hakuniita pembeni? Kwa nini unanipatisha haya? Ungeliniita pembeni unionye. Sasa shetani anatia apate haya, kumbe ndio ilikuwa njia sahihi ya kumsaidia, njia vizuri ya kumtosha ndani ya dhambi, lakini anaiona kuwa kama wamempatisha haya, na watu wengine wanamuunga mikono, wanasema pastor, kweli ule umefanya kosa, ungemuita pembeni. Pembeni kwa nini? Lakini ile yote ni sababu shetani anaweka haya mtu apate haya ili asitubu. Sasa angalia nikwambie, ukitubu uhusiano wako na Mungu utaendelea. Jaribu kushinda ule haya. Saa zingine nyumba yako iko na shida sababu ya dhambi, kosa ulifanyaka zamani ambao bado haujatubu. Dhambi hai mtu kutubu dhambi sio kusema unafanya siku nyingi kanisani na ndio dhambi ya zamani ilishapotea gisi iko siku nyingi. Hapana. Dhambi bado inasimama ikikudai kuitengeneza. Dawa ni tu kusema Baba nisamee, nilifanya hivi na sitafanyaka tena. Shetani anatia kiburi kusudi ujisikie kama ukitubu dhambi iko sawa, unanyenyekea, unashuka sana, sababu uko sasa uko tayari pastere, sasa uko tayari mwongozi ya waimbaji, mwongozi ya kanisa, mwongozi ya nini, mjakazi. Ukitubu uko baba ya watu, kutubu itaonekanaje? Sasa shetani anatia haya ile, sasa ile inakutilia shida nyingi, inakutenga na Mungu, na wakati unatengwa na Mungu vitu vingi vitakuwa adui yako. Na Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu pale njoo hakuna atakayekuwa adui yetu. Lakini Mungu asipokuwa kwa upande wetu ndio vitu vyote ya dunia inageuka adui yetu. Kwa hiyo jaribu kutengeneza, utaona utukufu wa Mungu. Jaribu kutubu dhambi, utaona utukufu wa Mungu. Kutubu dhambi haikuchukue muda nyingi, inakuchukua tu dakika 5 au 2 au 3 au 1. Unasema nilikuwa mwasharati, tokea leo sitafanya ile tabia tena. Mungu anisamee, nimetubu, nimegeuka. Inaisha, hata haijaenea dakika moja. Na pale pale mtoto wa Mungu, watumishi wanakuombea na unaona maisha yako yanaendelea. Shida nyingine uko unapata kubiashara, akose uliibaka pesa ya mtu ndio ukaanza naye biashara, au ukaiba pesa ya mtu ukaingiza ndani ya biashara yako, inaleta fujo, inaleta mavurugo, inaleta unaanza kufilisika katika biashara yako. Kutubu haikuchukue muda nyingi, tengeneza tu, utaona utukufu wa Mungu. Biblia inasema Mungu ni kwa upande wa wale ambao moyo wao unavunjika na wanataka kutengeneza. Tengeneza, utaona utukufu wa Mungu. Angalia Petro alivyotengeneza, alilia machozi wakati alitengeneza. Hata kama Yesu alikufa na Petro akaenda kuvua samaki, bado Yesu alienda kumtafuta, akasema rudi ukalisha kondoo yangu, kwa kuwa tayari alikuwa ametengeneza. Biblia inasema Daudi ni mtu ambaye amefanana na roho ya Mungu. Ni sababu gani alikuwa haraka kutubu dhambi? Tubu tu, usisikie haya. Kunyenyekea, Biblia inasema Mungu anapenda wanyenyekevu, anawapa neema wanyenyekevu na anapinga wenye kiburi. Nyenyekea tu, tengeneza, haitakufanya kitu. Kwa kutengeneza uko unajifungulia milango ya baraka, utaona utukufu wa Mungu. Tubu dhambi, tengeneza maisha yako, utaona mikono ya Mungu.
Na Mungu wangu akubariki. Asante kwa ajili ya dakika 10 hii tulikuwa tunachangia neno la Mungu pamoja na wewe. Tuma pia kwa wengine wabarikiwa. Share pia na wengine wabarikiwa na neno la Mungu. Mungu akubariki. Asante kutupenda. Asante kupenda neno la Mungu. Asante kusikia neno la Mungu. Asante pia kwa ajili ya kuchukua hatua kutubu na kutengeneza. Utaingia mbinguni, utaona mikono ya Mungu bado na bado uko hapa duniani, na utaona maisha yako yote yatakuwa mazuri. Deni ni kutubu na kutengeneza. Mungu wangu na akubariki. Kumbuka mimi ni ndugu wako Kefa. Mungu akubariki.